Leo hii tarehe 10 Oktoba mwaka 2024, jumuiya ya UVCCM mkoa wa Iringa tuliamua kufanya tukio maalum ambalo ni bonanza la michezo ambalo linakutanisha vijana mbalimbali. Tuna vijana kutoka makundi ya bodaboda, lakini hapo pia madereva bajaji, lakini pia wako wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari. Dhumuni kubwa la shughuli ya leo au bonanza la leo ni kuweza kujikumbusha mambo kadhaa, ambapo tunafahamu kwamba kesho ni siku ya kwanza kujiandikisha katika daftari la makazi ambalo ni maalum kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo bonanza hili ni maalum kuhamasisha vijana wenzetu popote walipo kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi na kuihamasisha jamii kwa ujumla kuweza kwenda kujiandikisha katika mitaa yao na katika vijiji vyao. Lakini pia jambo la pili, tumeenda kuangazia swala la udumavu ambapo tumesisitiza swala la lishe bora, ambapo pia tunamshukuru mneki wa mkoa wa Iringa Comrade Salim Abri ambaye pia ametoa maziwa kama kiashiria cha lishe bora kwa ajili ya kupambana na udumavu katika mkoa wetu wa Iringa. Na jambo jingine pia tumekumbusha vijana kwamba inapofika Disemba tarehe 27 tutaanza kuandikisha katika daftari letu la kudumu la kupiga kura. Kwa kama vijana lazima tuwe mstari wa mbele kuweza kuandikisha taarifa zetu katika daftari la kudumu la wapiga kura ili tuwe wapiga kura, lakini pia tuwe na haki ya kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi, lakini pia tulizungumzia swala la usalama wa wanafunzi ambapo kila kijana anao wajibu wa kuwalinda wanafunzi. Kama taifa limewekeza fedha nyingi, Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo kila kijana anao wajibu wa kuweza kulinda kile kitu ambacho tumewekeza. Wanafunzi wamekuwa mara kadhaa wameripotiwa kuwa wamefanyiwa mambo ya kikatili katika sehemu za shule ikiwemo manyumbani na mitaani. Kwa hiyo kama vijana kwa ujumla tumesisitiza kwamba vijana tuwe mstari wa mbele kupambana dhidi ya ukatili, lakini pia kuilinda jamii na kulinda pia kizazi cha taifa letu. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.